Sasa hebu tupate makala yetu ya kila siku ya Ifahamu China.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wanasayansi nchini China wameweza kufanya sensa ya ufanisi zaidi na ya uhakika ya nyani wa dhahabu, spishi ya wanyama pori iliyo hatarini nchini China, kwa kutumia teknolojia ya juu ikiwemo utambuzi wa sura na kupiga picha cha joto la mwili. Wakati wa utafiti wa karibuni wa kisayansi katika milima Qinling, watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kaskazini Magharibi kilichoko mkoa wa Shanxi, kaskazini magharibi mwa China, walihesabu idadi ya nyani wa dhahabu kwa kutumia droni zinazopiga picha ya joto la mwili. Nyani wa dhahabu ni spishi ya kipekee ya wanyamapori wanaoishi katika milima ya Qinling, wakiishi ndani zaidi katika milima ya daima, wakipanda mti baada ya mti. Nyani hawa ni vigumu kuwapiga picha kwa kutumia kamera za kawaida. Pia ni vigumu kuwatambua na kuwahesabu. Baada ya miaka ya utafiti, watafiti waligundua kuwa kwa kutumia droni zinapiga picha ya joto la mwili, nyani hao wanaweza kuonekana kwa urahisi zaidi. Kwa mujibu wa He Gang, mhandisi mwandamizi katika chuo cha sayansi za maisha katika chuo kikuu cha Kaskazini Magharibi, kifaa kinatumiwa kila katika kugundua wanyama pori kimebadilisha njia ya kawaida ya udunguzi ambayo inahitaji watafiti kutembea mlimani na kuwaona wanyama kwa macho yao. Hata hivyo, kwa kuwa kuna aina nyingi za wanyama wanaoishi katika eneo hilo, swali kubwa kwa watafiti hao limekuwa ni jinsi ya kuwatofautisha nyani hao na wengine. He amesema, wakati aina nyingi za wanyama wanaonekana kwa wakati mmoja, picha zinaweza kujirudia. Hata hivyo, kwa uhakika, kwa wanyama katika makundi, wana tabia ya kutembea pamoja. Aina ya mwendo wao unaweza kuwa tofauti na wengine. Watafiti wanaweza kujua hawa wanyama ni nyani kupitia makundi kama hayo. Mbinu ya utambuzi wa uhakika wa sura kwa wanyama pia inatumika. Chukulia mfano wa nyani wa dhahabu. Kwa kuwa jamii ya mamalia wa ngazi ya juu, utambuzi wa sura zao kwa akili bandia unahitaji njia maalum na yenye mahesabu makali. Watafiti wanaweza kupata baadhi ya taarifa muhimu kutoka kwenye picha nyingi za kila mmoja na kisha kuchambua umaalum wa nyani mmoja. Wakati kuna picha mpya, hapo wanaweza kutambua kama hii picha ni ya nyani ambaye ametambuliwa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.